أشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في نصف الباقي. وقال أيضا: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة صالحة. وقال أيضا: ركعتين من متزوج خير من 70 ركعة من عزب. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuleta msikitini msimu huu wa mwezi mtukufu wa Shaaban na kutukabidhi kikazi cha kheri hiki. Binafsi na enjoy sana kwa sababu tutapata msamaha wa madhambi tukiondoka hapa sisi weupe, na Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe hizi hizi nusra za vikao, tupende vikao vya kheri, tufutiwe madhambi yetu, na vikao hivi tuwahimize na wengine wapende kukaa katika makawanda haya. Lakini pia mbali ya kuahidiwa yalokuwa mbele ambayo hatujayaona, tutakutana nayo msamaha wa ajran adhima, na ujira mkubwa, na ujira mkubwa ni pepo, yaani maisha mazuri. Vinaanza kuleta faida hapa hapa. Faida yake kwa sababu vinatusababisha tu change, tubadilike, vinatutengeneza. Leo tutazungumzia future ya mwanamke ndani ya ndoa. Ni kweli wanawake wanaolewa, na akishaolewa ndo basi, kumwoa kwake ni kama kumnunua, ni kama mtumwa.
Hana ilaka tena na ndugu zake wala wazazi wake? Ndo sheria kali zimemfanya hivyo? Na kama hivyo ndivyo, watapenda kuolewa? Na je, wanawake ni wafanyakazi wakija katika mikono yetu? Je, mwanamke ni mtu wa kumkomandi na kumremote, wa kumtumia unavyotaka? Nini future ya mwanamke? Je, mwanamke hawezi kufaidika ndani ya ndoa yake mpaka na ndugu zake wakafaidika? Mpaka ndugu zake wakafaidika? Kwa hiyo leo tutashauriana na tutazungumza nafasi njema na nzuri ya mwanamke katika ndoa ya Kiislamu. Ndoa ni jambo kubwa sana, kama alivyotangazwa na Maulana Jalla Jalal. Jambo la ndoa limesimuliwa ndani ya Qur'ani. Jambo la ndoa limehadithiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Jambo la ndoa wanawavyoni wamelieleza. Jambo la ndoa hukamaa waungwana pia na watu wazima wameeleza ndoa. Ndoa inayotambulika ni ndoa ya jinsia mbili tofauti, mke na mume. Hiyo ndiyo ndoa, na wote wanatakiwa wawe na dini. Ukitaka kwenda kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema farfar bidhati din tarbati yadaka, chagua sehemu kuna dini. Angalia vigezo vyote. Maana kigezo cha kwanza, uzuri uweke mbele. Na hii ni Qur'ani imetuambia uoe umpendaye. Fankihu, oweni wa baba ma wale wa mama ambao, wadada ambao, wasichana ambao, mabinti ambao, twaba lakum, mna hamu nao, mnawapenda, nyoyo zenu zinakongeka. Hakikisha unafuata ushauri na amri ya Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha lianna Allaha idha qal sadaqa, Mwenyezi Mungu akiongea kitu hupatia na ni kweli. Kwa hiyo ushauri wa kwanza, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, oweni mnaowapenda. Nikuulize hapo ulipo, uliomuoa unampenda? Na unampenda kwa asilimia ngapi? Huruhusi kumuoa unampenda 5%, 2%, hapana. Inatakiwa unayemuoa usimuoe mtu kwa sababu unamhurumia. Hakuna ndoa za hivyo. Usimuoe mtu kwa sababu ni ndugu yangu, mali irudi hapa hapa. Hapana. Sharti ya kwanza kuoa, angalia unapenda nini, kwa sababu upendo ni injini, na injini kwenye chombo ikiwa ina nguvu ndio ina uwezo wa kusukuma gari. Skeni ya Fuso itakiwa injini iwe mpya afu iwe na pulling. Ikiwa mpya na pulling inapandisha mlima na mzigo. Lakini unaonaje Fuso afu imefungwa injini ya pikipiki, itakwenda hiyo gari kweli? Basi na wewe, wanawake wana mengi, wana mapungufu. Yani mwanamke ana nakisati, ana mapungufu kumliko mwanaume. Miongoni mwa mapungufu, wana tabia ya kukasirika hovyo. Miongoni mwa mapungufu ni maumbile yao, Wana tabia ya kuomba sana, na si unajua mwanaume ukweli hapendi kuombwa, hasa mwanaume mimi. Huo ndio ukweli. Nani anapenda kuombwa? Mmoja anaenda kumshukuru mkwe wake, ambia mama mkwe, nakushukuru umeniletea nyumbani kwangu ombaomba. Asubuhi pempasi imeisha, mafuta sina, naomba urojo. Hey, wewe mwanamke wewe, inachosha tena ukijua sasa mapungufu yao. Allahu akbar. Wanawake wanaitwa hawa, maanake ndo hawa hawa. Yaani ule muda unaomsimulia mambo yangu magumu ndo anaweka haja zake. Hasubiri wakati wa mavuno, kile kipindi unaosema da, aisee, mwenye kodi kanijia juu, sina hata amani. Ilikuwa kutulize, mume wangu sio na wasiwasi, utapata. Wapo wanaotuliza, na hiyo ni bahati ya mtende. Na ukimpata mwanamke huyo shekhe, mshikilie. Wazungu wana maneno yao, wanasema mwanamke asotaka kila kitu, huyu ndo akupewa kila kitu. Na tunamtaka huyu mwanamke adimu kupatikana shekhe. Ukitaka kuoa wewe si unaishi bombomu, toa zile ndoto kwamba mi hapa niko bombomu, kifika hapo kwa mtu nyungu kijiwe samli, inshallah nitapata binti wa kuoa. Tena unauliza uziza, shekhe mwadhini, hapo kwako hamna mabinti nikaoa. Wewe unaona jambo hili ni rahisi? Hii ni kazi, uache kazi ufanye kazi. Mimi niliishi hapa Kiwalani miaka 10, miaka Kiwalani hapo tuna mabanati hapo wanahifadhi Qur'ani hapo, sawa. Alafu mimi nilikuwa miongoni mwa walimu Kiwalani nzima, sio Kiwalani, daa nzima shekhe, sijapata mke. Nimeenda kuolea Singida mpaka sasa hivi na miaka 16 naye. Hizo raha ninazojisikia wallahi kama nimeoa jana, swallu ala nabii. Lakini hapa Dar es Salaam nimeapproach wanawake 41, kila ninayemuona ili debe tupu. Shekhe, kwa ajili ya kuoa tu nimesafiri, nimeenda Pemba, mke ambao ni saizi ya kiatu changu nikivaa ni fiti, kila ninayevaa naona napwaya, nikakosa. Nikaja Zanzibari natafuta tu mke nikakosa, nikaenda Tabora, Urambo, najua mpaka nimefika sehemu inaitwa Shinyanga, Maskatifisi. Wewe unakujua? Unajua maana maskatifisi? Kile kitu kikiwa sio original kinapewa jina la mnyama. Kuna nini? Mzungu poli, mwindi poli. Kuna Mwarabu koko anasemaga, Waswahili wana maneno makali. Sasa Maskati ni Omani. Sasa sehemu moja inaitwa Tinde huko Shinyanga, kuna watoto wa Kimanga wamejaa mpaka sehemu ile ikaitwa Maskatifisi. Make Omani, lakini Omani ya kuchakachua. Sallu ala alhabib. Sheikh kaenda huko atafuta kifaa. Unaona mchezo we? Nimeenda natafuta kifaa sijapata. Baadaye nikaenda Singida Sheikh, nikakaa mwezi mzima, siku 40 na siku 10 bwana, nikaopoa kifaa. Sallu ala alhabibi. Nilivyokiona tu sasa hii ndo namba yangu. Mimi nimeoa zaidi ya mara moja jamanini, Japo sikuambii ni wawili, ni watatu, ni wanne, siri yangu. Lakini sina mbongo hata mmoja Sheikh. Na Msingida, na Mkenya, habari kubwa, Mpakistani, habari kubwa, mbali. Hiyo yote hiyo kutafuta hiyo, si unajua dhahabu ili uipate lazima uchimbe. Sasa hili jambo la kuoa sio jambo simple simple la kuunganishiana unganishiana, ndio maana unaingia mkenge. Fuata amri ya Allah kwanza, upende. Ukishapenda ziada maadili. Huo ndo mpango mzima. Sasa wanawake Wale wa bahati mbaya umebeba beba, wana mapungufu, anaomba mpaka inakuwa too much na hajui pa kuombea, ndo udhaifu. Na hakika akiwa hajui pa kuombea anakughadhibisha. Mwanamke anaweza akagombana na wewe kisa tu ataka umwandikishe mtoto wake nursery school. Jamaa, ndivyo sivyo? Mtoto wangu aende shule, nitampeleka. Sasa uwe na ukewenza, mbona fulani wanasoma, familia yangu mimi naona ushaishindwa, bora niondoke. Sasa huyu mtoto wa nani? Mbona unanitilisha uadui na mtoto bwana? Huwapendi hawa, hata huwabebi, na muda huo huo ulikuwa unacheza na watoto. Sasa hivi vitu vinakera havikeri? Sasa kama humpendi umekwisha. Kama humpendi na unasusa mwezi, sawa. Kama humpendi akiomba ruhusa, tunaomba niende nyumbani, nenda mke wangu ukamsalimie mama, unamwacha mwezi mzima, hata upigi simu, unaomba aendelee kukaa kule, anakusaliti. Sasa ndio unapotengeneza maradhi. Kwa hiyo kutafuta anayekufaa ni jambo la umuhimu, kwa sababu akiwa na mapungufu haya wala uyaoni kama matatizo, kwa sababu sio ndio ushadata. So unajua kupenda kunazuzua. Mmoja alimpenda mpenzi wake mpaka akaitwa Majnun, kichaa kamili. Unajua alisemaje? Zadani Allahu jununa wazadakum siha. Kama kumpenda mke wangu ndio uenda azimu, Mungu aniongezee hichi kichaa, alafu nyie mpate afya. Ma ladhatul aisha illa limajanina, hakuna utamu wa maisha wanaojua uenda azimu kama sisi tunaojua kupenda. Sasa mwanamke ukiwa umepointi, umempenda, haki ya kumpenda, wallahi kila akikuomba ndo unapozidi kusikia raha. Niambie utaka nini baby, kufanyie nini? Sasa akamwambia nifulie nguo ya lete, unatumika. Sasa umempenda. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya kudumu mahusiano, sehemu ya kwanza umpende. Narudia tena, injini yako ina nguvu kiasi gani na pulling kiasi gani kuzibeba kero za mke, kuzibeba kero za mke. Lakini mwanamke ana yake bwana, anaweza akakuta unakula akuangalie tu, alafu anakula na wewe na kile kijiko chako, alafu akuangalie na wewe utakula au utakiosha. Kikiosha ugomvi. Kama umpendi hata ile glasi ugusi, ile glasi ugusi. Mapenzi yana mambo mengi, na mapenzi ni maisha yako. Ukiyakosea heshima mapenzi, umekosea maisha yako, utateseka. Na mwanaume yoyote anayeoa bila kupenda, mwanamke anaweza kuishi na mwanamume ambaye hajampenda, lakini mwanaume hawezi shekhe kuishi na mwanamke hajampenda. Kila siku unazeeka, na usithubutu kufanya hivyo kwa sababu utapata dhambi. Ukimwoa mwanamke shekhe hujampenda, hata watoto huwapendi hata kidogo shekhe. Una watoto wako unawabagua, unapata dhambi. Mke fulani unapenda sana watoto wake, mke fulani umpendi na watoto. Sasa wale watoto watakuja kukuua, hasa dunia ya leo, watakuja kukuchana live katika mitandao. Huna uadilifu, huonekani mapenzi, na mapenzi hayadanganyiki. Uso unaonesha huna mapenzi, huna mapenzi. Hatari kubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha moyo wako una nguvu, nilomuoa nampenda, na kama ana mashaka yake utaweza kuvumilia. Kitu cha pili, tunazungumzia nafasi ya future ya wanawake katika ndoa. Wanawake wanapenda sifa tu, na wanawake wana korokoro nyingi, lakini kwa kweli kama tutawaonesha upendo ni huu, zile korokoro zinapungua, watakupa mapenzi. Mwanamke ana mapenzi makubwa ya kukupa kuliko wewe yale ambayo utakayompa. Kwanza ujue kumpenda, na kumpenda sio kumhudumikia. Manake wengi tunajua, shekhe, unampenda mkeo sana shekhe, namlisha namvisha. Shekhe, huo ni wajibu wako, Na wala si sehemu ya mapenzi kumlisha mke. Sasa wewe unamlisha kwao alikuwa hali toka kichanga kwao, anakula, anakunywa, anavaa. Kwa hiyo hii ni dharura tu continuous ya kuendelea, lakini hakikatan sio mapenzi, sio mapenzi. Mapenzi hayapo hapo kabisa. Sasa mwanamke tunaonesha nafasi yake. Kuna baadhi ya vitu wanavihitaji katika mahusiano, mapenzi. Leo kina baba tutafundana, tukiwaweza hawa mambo yatakuwa makubwa. Jambo la kwanza, wanawake wanampenda mwanaume anayeitwa atifun. Maana ya atif ni mwanaume romantic, ni mwanaume anayekea, anayemjali mwanamke. Nisikilizeni, miongoni mwa mwanaume romantic kuna kitu ashiakumsi matusi, ni hisia ya wanaume wengi. Akimpata mwanamke, najua tunaoana, lakini kuna kitu kinasababisha tuoane, mshakijua. Unajua sisi tuna viungo viwili vya kustarehekea ndoa, eh? Mwanamke ana kiungo chake, mwanaume ana kiungo chake. Simaanishi viungo vya uzazi, wala usifikirie huko. Kiungo cha mwanaume ni jicho. Mwanaume huwa anaenjoy kwa kutizama tizama, na mwanamke Allah Rabbul Izza Jalla Jalalu amempa mapambo mwanamke 99. Yale mapambo tukiyatizama tu tunaongezeka afya mwilini, akili zetu zinasalimika, usiseme tu yaguse. Mwanamke anavutia. Viungo 99 ukivihesabu utachoka Sheikh. Sauti ni pambo kubwa, tabasamu ya mwanamke. Hivi unajua jicho moja tu la mwanamke lina kazi karibia 6 mpaka 10. Linalia kimahaba. Jicho la mwanamke likilia limetona chozi kubwa kubwa lile, unaweza ukaakhirisha safari. Kuna wale wanawake unataka kusafiri uende kazini, unaona analia. Ukishaona yale machozi, basi sisafiri tena, nitasafiri kesho. Lakini lile jicho linakonyeza. Akikonyeza mwanamke habari zake kubwa. Wewe unapita tu sehemu, hapa tokea dada mmoja mzuri, hapo ustadhi. Unasemaje? Sasa ukakonyeza hivi. Lakini linasinya, lile jicho la mwanamke linasinya. Sasa tamaa ya mwanaume ipo katika jicho. Ndio maana kuna kibarua kikubwa kuhifadhi macho, na anayehifadhi macho Allah anampa imani. Anasema nadharat masmuma sahamu min sihami iblis, kutizama kwa mtihani, kwa fitna ni mshale katika mishale ya Iblis. Faman tarakaha min ajrillah, na atakayeacha kutizama kwa fitna kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu, abdaltu lahu halawata imani, Mungu atampa utamu kaka wa imani, yajiduha fil qalbi, atausikia moyoni. Kuhifadhi macho ni nasi imekuja ndani ya Qur'an. Allah sema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa baba wakiwaona wanawake wahifadhi macho, kwa sababu wakiangalia tu wanachemka, wanadata. Unaweza ukatizama tu kikasimama kiungo cha uzazi, ukapatwa na madhaa na udhu ukaharibika. Na jicho ndo lilikupeleka mpaka ukauchukua ule mzigo ukaenda unakaujua.
Kwa hiyo jicho halina udogo. Kwa hiyo wanaume kwa sababu wana babaika na kuona, ndiyo maana sasa umeiona hii kamera inaonipiga hii. Hii ni kamera hii, eh? Kuna zile kamera ndogo za picha na kuna hizi moving camera. Hii cha mtoto mbele ya kamera ya jicho. Jicho. Oh. Hii kamera ya tali hii. Yaani napiga picha pa, afu hapo hapo inaseviwa. Leo nikikwambia asubuhi umeamkia wapi, mitaa yote ishaseviwa, au mnasemaje? Na ikiingia kuna kitu kinaitwa katika kichwa cha mwanadamu hapa, subconscious mind. Hiyo subconscious mind achana nayo. Hizi kamera hizi, haya matukio wakisha rekodi wanayaingiza kwenye external power au kadi leader au ile nyingine nini ile kadi. Hiyo external power inaweza ikachukua video za lisali moja moja labda 100, 200, kishamaliza hapo ina stop. Lakini subconscious mind, external power ya kichwa cha mwanadamu hii inachukua matukio hata ya miaka 1000. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, subconscious mind yake, shekhe, hamoni hatari, kasimuliwa tu tukio na visa vya Suratu Baqara, alafu naye kaja kutusimulia sura ile ina aya karibia sijui ngapi, 250, ina juzuu 2 na robo. Alif Lam Mim sayaqul tilka rusul, anatusimulia, hadondoshi hata alifu wala nukta wala kasra, haibadilishi vile vile. Amekwenda Isra, matukio yote aliyoyaona kayasevu. Angalia lile tukio la Masjidul Aqsa, Mtume anaambia sifna albait, sif lana albait, hem tuhadisie msikiti ulikuwaje. Subconscious mind aliona tu picha zikapigwa, akaanza kusifu shurfatan shurfatan, kordo kordo, nafidhatan nafidhatan, dirisha dirisha, babun babun, mlango mlango, mirwahatun mirwaha, feni feni. Wanaona mchezo subconscious. Sasa binadamu mwanaume akimuona binti, kaona mguu, kaona kifua, pale pale kamera ishapita. Hata shekhe alikuwa anapita kwenye basi, yani wewe upo kwenye daladala jengine na yeye zinapishana, lakini yani imepita mbio, ushaona tayari ishaseviwa hiyo. Ishaseviwa na isharekodiwa, ishakuwa recorded. Hii kamera hii inaweza ikatokea tukio, aya bwana sijarekodi bwana, nilikuwa sijabonyeza bwana, ishapoteza, lakini jicho pa. Sasa ikisha save ukiingiza kwenye subconscious mind, inaingiza kwenye brain, inakuja kwenye control box, inaletwa kwenye engine, ndio moyo. Moyo unaanza kupeleka katika uruq. Binadamu ana mishipa 180 ya fahamu, unapelekewa mshipa wa fahamu wa hisia ya dhakar, kiungo kinaanza kusimama. Sasa unaweza ukamwona mwanamke kitu kimoja tu, pambo moja, hutakiwi uridhike na pambo moja. Si nimesema ana mapambo 99, angalau uone mapambo 50 yamekaa sawa ndo uoe. Sasa wanaume wengi alivyoona pambo moja tu akili imezibuka, akili yake anajua ndo ashapenda, kumbe matamanio. Sasa anasema huyu mdada huyu lazima nioe huyu, yani huyu nikimuoa. Sasa lile jicho lilivyoona linaanza kutasawar, zile picha zinaanza kuona upya, yani zikishaseviwa hazitupwi. Baadaye unaanza kufungua yale mafaili, inaanza ya kwanza pua hiyo, ese ule mguu ulivyokuwa ukipita yule mtoto, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa inaanza kuja hisia, na ikija hisia, mwanaume ana kitu kinaitwa testosterone fiber. Hii testosterone ni kitu kinaamsha hisia kwa mwanaume, anavyo vingi 20 zaidi ya mwanamke. Sasa vikishaamsha hisia tu, hisia zikija, mhemko ukija, temperature ikapanda, sperm akiamka, kuna kitu kinajiseti kwa ghafla kwa mwanaume. Unajua mwanaume si matusi, Na mwanamke ana IQ kubwa, inastahamili kuliko mimi na wewe, sawa? Si unajua zile mota, eh? Hizi mota zinazopandisha, sawa, eh? Maji hizi ikiwa ndogo ukiingiza lita 5,000 tu inaanza kuchemka, au sio? Nasema bwana, izimeni kidogo, mota imepata moto, haina nguvu. Sio mota, amplifier hii. Kuna amplifier yenyewe nyingine kimeo. Nikishaongea kama hivi lazima muiwekee feni, la sivyo ina basti zile exacta diode. Diode zimekufa. Sasa chukua amplifier mbili, moja kubwa ina uwezo hata ufunge spika 10. Nyingine bwana uwezo wake spika moja tu, ukiweka mbili ishakwisha. Sasa ile amplifier ndogo ni kichwa cha mwanaume, ile amplifier kubwa ni kichwa cha mwanamke. Hata unune ndio hivyo. Yaani mwanamke ana IQ kubwa, kwa lugha nyingine akili yake kubwa, afu inafanya kazi fast. So unajua hizi simu zetu hizi za smartphone, kuna baadhi ya kampuni ukiwasha internet iko faster, ina zile sijui RAMs zile kubwa faster, ukifungua tu GB yake inafanya, ina download. Na kuna nyingine inalenda hiyo, ina export masaa mawili. Shekhe, usha download? Bado bwana, hii tubidi bado. Wewe mbona mimi nishachukua? Tafuta simu nzuri. Sasa mwanamke kichwa chake kina power kuliko cha mwanaume. Sasa mwanaume akishaona kile kichwa kikishaanza mambo ya matamanio, akiwezi kubalance. Mwanaume ana vichwa hivi ana vichwa viwili. Swalu ala alhabibi. Si mnajua kichwani kuna nini? Kuna akili. Mwanaume ana vichwa viwili na havifanyi kazi vyote kwa wakati mmoja. Sawa, eh? Ana kichwa cha juu na ana kichwa cha chini. Huyo ndio mwanaume. Kichwa cha juu kikifanya kazi, kichwa cha chini kipo usingizi. Ni kweli si kweli? Ya Rabbi, hapa ninavyotoa dawa hizi, si kichwa cha juu kinafanya kazi jamani? Inawezekana na chengine kifanye kazi saa hizi, utakuwa wenda azimu. Na hicho chengine kikianza kufanya kazi tu, hapa lazima ubwabwaje. Unaweza ukasoma Qur'ani za ajabu, bismillahir rahmanir rahim, alif b t th jim. Hey, shekhe, hizo nazo sura au hizi kaida? Kwa hiyo kichwa cha chini kikifanya kazi, kichwa cha juu hakifanyi kazi. Kichwa cha juu kikifanya kazi, cha chini hakifanyi kazi. Ndo maneno ya wenye hekima yanasema, ikisimama kiungo cha uzazi cha mwanamume huwa yankusu aqluhu. Kiume kikisimama tu akili inapungua. Ndio maana mtu na nguo zake na suti zake, shekhe anabaka kitoto kidogo, ustadhi wa madrasa na imani yote anakabaka katoto ka kiume. Wewe unasema huyu mwendawazimu nini? Sasa huyu mtoto unapata faida gani? Kwa kipindi kile kile kichwa kile kiliona sahihi, yeye mwenyewe kikimaliza kazi yake anajiona bonge la mjinga. Kwani hata wewe ulivyozini unasemaje? Sio kuzini shekhe, istimnaa bi mubashara. Umejificha chooni peke yako, unastareka na mkono, unajidanganya, huyu ndo Laila, huyu ndo Mwanaasha huyu. Na we mwenyewe unajiona mimi mshenzi kuliko. Kwani hakuna watu wanabaka ng'ombe, mbuzi? Yule ng'ombe yule, si unaona mwanamke akipita hajajistiri vizuri, akipita kwenye maskani ya wauni, unatua wanakohoa bila kuwa na kikohozi. Lakini yule ng'ombe havai vibaya, anapita uchi kabisa, watu wote kimya. Ushai kusikia we ng'ombe mzigo huo unatua? Ushai kusikia vitu hivyo? Kwa hiyo hata yule mbakaji ng'ombe mwenyewe anajijua ni mshenzi, ndio maana anajificha. Anafanya kunyata, anajua ni mshenzi, lakini wakati ule kichwa cha chini kinafanya kazi yake. Ndio maana kuna an-nafsu lawama, kuna nafsi inajilaumu. Sasa kichwa hiki tunakiongelea sehemu moja. Ukishamuona binti hujaridhika na uzuri wake, Hii akili yako inaruzi, inakudanganya kila saa ukimfikiria unaanza kupeleka posa shekhe, kumbe hata hujampenda huyu binti. Kuna kitu unakiwaza kwa sababu starehe yako wewe jicho. Yule binti yule amevaa ile juba jeusi shekhe, amevaa ile nikabu, akitoa ile nikabu, akatoa lile juba, ndani ana kijora, kile kijora nkikitoa ana taiti, ile taiti shekhe nkitoa ile, yani kuna kitu, na utaenda mbio, utahonga, utatuma meseji kama zote, naye unamzimua. Sasa shida iliyokuwepo kuna kutokufahamiana, sintofahamu. Yeye vile unavyompa maneno, kiungo chako wewe ni jicho, yeye kiungo chake ni sikio. Yaani mwanamke ukimpa maneno mazuri umemmaliza. Wallahi mwanamke mpe sifa hana. Mtafute yule bibi kizee tu, mikono ishaota misuli, mwambie wallahi una mikono mizuri. Mimi tena jamani, kweli na mikono mizuri? Si mifupa hii mwana, hapana mizuri. Yani una vidole na jamani. Sasa wewe unanipendea nini? Ataka uzidi kusema ndo kishalewa. Na anajiona anavyo kweli, kumbe ana pengo tupu tu. Kwa hiyo mwanamke kiungo chake anataka sifa. Sasa wewe kiungo chako ni kuona. Umeona kitu kimoja, akili yako imepata moto, ukaanza kumsifu, naye anapokea, anakukubalia. Baadaye unaanza kumuoa, umeshughulisha watu wazima, umepeleka washenga, watu unaenda kuaibisha kwa mambo yako ya fujo haya. Hujakaa chini ukajifikiria vizuri, huna subira. Umekuja kwa imamu hapa, imamu bwana, nataka nikaoe. Watu wamekuamini wewe muoaji, una dini, umempenda mtoto. Lakini kuna watu wa pembeni wanambia, shekhe, sasa yule umemtakia nini? Mbona bwana hamwendani bwana? Hamna shekhe, yuko sawa tu. Haya bwana. Sasa unampata. Ukifika unamuingiza ndani, unatoa nguo zote, alafu unamaliza haja zako. Zikishaisha tu, kichwa cha chini hakifanyi kazi, kinafanya cha juu. Cha juu kina akili nyingi zaidi. Unaanza kukosoa sasa. Mbona hata si mzuri? Mbona mvimba macho? Hapa mimi sizai hapa. Huyu mimi siwezi kuishi naye. Sasa unaanza kuacha kumhudumikia. Umeoa, unarudi usiku, unampiga mtoto wa watu, kila siku vikao, humpendi. Mwisho siku mbili tatu unamwacha tena na mimba, unapewa ila we si mtu mzuri. Unaanza kuingia kwenye kundi, oa acha. Kilichokuponza hukumzingatia Allah alisema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda, sio mnaowatamani tu. Wewe ukiona matamanio tu ndo ushababaika. Tena nikuongeze, si kila king'aracho ni dhahabu. Ingia undani wa mtu, maisha yake, jua historia yake, afu jihakikishe mwanaume sehemu mbili, huyu bwana nampenda kweli kweli na ninamtamani. Wengi wanapelekwa na matamanio. Matamanio huwa yanaisha mabwana, matamanio yanaisha, yakiisha hii ni shida. Upendo unabakia. Mpende mtu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kutuambia anavyompenda Saida Aisha. Kila anapoulizwa hadithi wake zake anamtaja Khadija, anamtaja Aisha, anamtaja Ruqayya, anamtaja sui nani, mapenzi. Angalia watoto wake alivyokuwa akiwapenda, angalia wakwe zake alivyokuwa akiwafagilia kina Sayyidina Abubakari, kwa sababu ni wakwe, amepata chema. Lakini wewe hata ndugu wa mke huna habari nao, kwa sababu wewe mtoto wao mwenyewe umpendi, huyo mkweo unamdharau kwa sababu mtoto wao umpendi. Sasa wewe unaonekana huna utu. Lakini kala Allahu nyingi, ukiingia msikitini unahamasisha watu washikane, jamani, wakwe mwaheshimu, waheshimu mashemeji, wewe unawaheshimu. Kwao kwenda kama ajali kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi, narudia tena, ndiyo maisha yako. Ukiyakosea umekosea maisha yako, umejivua nguo. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume romantic. Naongeza kitu password. Pia romantic, tukioana kuna kitu tunakitaka, kile kitu kile kifanye vizuri. Population kubwa ya wanaume wanaona akichukua mwanamke amkomoe ndio yeye ataonekana kidume, na ukiwa na mwendo huo pia wanawake wanakuchukia. Sasa mambo yale ya kuumizana ndio ubaba gani huo sasa?
Ushakatazwa na Mtume, hata mkeo usimwendee kama unapanda baskeli. Shekhe, mambo haya yana adabu yake, yana istidadi, yana maandalizi. Sahaba mmoja anaambiwa na Mtume, ungeoa mtoto mdogo tulaibu hatulaibuk, umchezee mtoto wa watu naye akuchezee. Mtume kasema wazi, umwandae, usimkurupukie tu, uwe na ikhlas katika mambo hayo. Mtu romantic haya anayafanya vizuri. Ukimpata binti akawa mtoto mdogo mchanga, atakupenda kwa sababu wewe ndio umeanza kumuingiza katika mahusiano. Na hizo habari za ndani ukitulia ukazifanya kwa ikhlas na istikhlas, utakuwa umemfungulia ukurasa mwingine. Na inasikitisha sana jamanini, inasikitisha. Nisikilizeni, eti Muislamu anashindwa na mvuta bange kumhendo mwanamke kwenye faragha kweli? Muislamu ustadhi anashindwa na Mgalatia kweli? Eti kisa hajayasoma. Hujayasoma vipi mambo haya? We angalia, kuna mama mmoja wa Kikristo kaolewa na mumewe, wanaishi Burundi huko, kisa tu basi. Katika hali ya nchi ikachafuka kidogo, wanaume ndo wanauliwa sana. Yule mwanaume akakimbia nchi, sijui kakimbilia wapi. Basi hata vita vishatulia, harudi, wakajua huyu ashauliwa. Mambo ya vita, watu wengi walikufa. Yule mwanamke alikimbilia Tanzania huko na vitoto vyake. Kurudi kule naye anaogopa, kila akipiga simu mume hayupo. Familia ikakubaliana tufanye misa kama khitma huyu basi. Qalu inna lillah. Mwanamke akatokea ustadhi akamuoa akamsilimisha. Baada ya kuishi na ustadhi muda si mrefu, yule bwana kumbe hajafa, akaibuka. Kaja mpaka kwa ustadhi. Wewe ndio ustadhi Othmani? Eh. Asante bwana. Bwana shekhe, mke ulooa mke wangu. Ala, wewe tuliambia umekufa, ambia ndio sijafa mbichi. Aya, Sami mwanaume mwenzio unasemaje? Ambia shekhe, sina cha kusema, nataka familia yangu. Ambia wewe mwendawazimu nini wewe? Wewe mke nishamsalimisha bwana, ushajifia zako huko. Kwanza una hata dini. Ambia a. Mimi bwana dini ninayo, mimi Mkristo na tulifunga ndoa kanisani na cheti cha ndoa ninacho hiki. Shekhe kaona mambo makubwa. Ambia hata mimi nimefunga naye ndoa, ninacho cheti cha BAKWATA hiki. Sasa tunamalizaje? Ambia mimi nakupeleka mahakamani shehe, nataka mzigo wangu. Kweli mahakamani. Shekhe kaitwa kwa Pilato na mkewe, wakaenda. Hapo mke kapiga juba la hatari. Hakimu kutizama ile kesi, kasema hii kesi nzito, ila muamuzi mke mwenyewe, sema we dada unamtaka nani? Make huyu kweli alikuwa mumeo, ndoa anayo. Ustadhi kesha kuoa, ushabadilisha na dini jamani, mama ustadhi huyo. Sasa mimi nitaamua nini? Utakachokisema ndo tutahukumu. Nikuulizeni jambo, nyie mnafikiri atamchagua nani? Hebu semeni. Maana hichi kijamaa chake cha zamani kimekuja kimepiga kipisi penzi, magoti yote nje, mguu wenyewe kama muogo. Check bobu kapiga panki, ndo mume wa zamani. Halafu hapa yuko na ustadhi na kikoti chake na bisibisi zake mbili hapa na kamzuzu hivi na kilemba safi. Halafu binti mwanzo alikuwa anatembea mabega wazi, sasa hivi kashahamia kwa shekhe. Mama anasoma mpaka Qur'ani, kaenda mahakamani na tasbihi yake, subhanallah subhanallah. Kaona ustaarabu. Mama alikuwa hajui kuoga janaba, sasa hivi anajua kujitahirisha. Alikuwa hajui kujitahirisha hedhi wala wilada wala nifasi, sasa hivi kastaarabika. Alikuwa analewa pombe, sasa hivi anajua pombe ni haramu. Maendeleo si maendeleo? Haya, niambieni, atamchagua nani? Eh? Inaonekana atamchagua ustadhi, lakini mapenzi shikamoo. Mapenzi oh.
Mama akasimama asema, bwana hakimu, mimi namtaka mume wangu wa zamani. Huyu ustadhi aishie hapa hapa. Hii kali ya mwaka. Haya kulikoni? Ambia sio kulikoni. Huyu msela anajua kuhendo, hasa katika mambo fulani hatari. Na nikikaa kwake ni romantiki sana, bange zake, lakini anajua kumtriti mke, anajua kumjali mke, yani najihisi mimi malkia. Lakini nikikaa kwa shehe wangu ni zaidi ya mfanya kazi. Mtumbo huo una mimba. Anasema mtu mmoja, kama Mwenyezi Mungu yupo na anapokea ushauri, asema ningemshauri Mungu kwamba tuzae kwa zamu. Mwaka huu wanaume ndo wanazaa, mwaka huu wanawake. Maanake wewe mwanaume huna fadhila. Mwanamke anakiungulia, ana bonge la tumbo la mimba, ndo umerudi kazini, tumbo lenyewe haliwezi. Yaani unaenda kuoga, shekhe, unaenda mwenyewe, unaacha taulo hapa na sabuni, upo kule, hey, we mwanamke lete taulo. Huyo kuamka kwenye shida miezi 9. Lakini hisani ya mwanamke anajikokota taulo hili, lete pale sabuni, alafu nguo unaziacha hapa hapa, hata kuzibeba pale unaweza, hakuna msaada wowote. Sasa unakuta ukitizama uhalisia, mwanamke anakuwa kama mfanyakazi tu au zaidi ya mfanyakazi, hana future yoyote, yuko ndani yeye kutumika, kupika na nini na kadhalika. Hayo yanatakiwa, lakini inatakiwa kwa namna gani? Basi huyu bwana mke akasema namtaka Mkristo wangu. Hii ni aibu kubwa sana. Sisi Waislamu itakiwa ya mambo ndo tunayajulia, kwa sababu mtume wetu ametufundisha kheri nyingi sana. Kifika kwa mkeo tulia, haya mambo yana nidhamu. Uislamu unafundisha kila kitu mapema, ndoa mapema, hakuna kuvamia vamia. Huwezi kujua mambo bila kuyasoma, Sheikh. Hili la kwanza. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume atif. Wewe ni romantic kiasi gani kwa mkeo? Ukienda kwake anamaliza haja zake au wewe ndo kila siku unamaliza haja zako? Ndio maana wanawake wengi pia huumwa na migongo, kwa sababu zile haja zao hazikamiliki. Mwanaume maji yake ni meupe mazito, yapo mgongoni, yapo karibu sana, kidogo tu yashatoka. Mwanamke maji yake ni ya njano, yapo kifuani, yako mbali, hayaji kwa haraka, yatengenezewe mazingira. Angalia maji yakiwa kwa kisima, lazima uyavute taratibu taratibu mpaka yale maji yasibu yaje, sio shughuli ndogo. Mwanamke atakiwa kupata mtu romantic, na ndo dini yenyewe hiyo. Sio kila saa tu kumkaripia karipia tu, kumsema sema tu, kumtoa toa akili tu. Pia mwanamke ni mtu ambaye anapokea vitu vinaishi muda mrefu moyoni. Usiwe na mdomo unaowasha. Na sifa ya mwanaume haongei sana. Allahu Akbar. Kuna wanaume wanaongea kitu kidogo mpaka asubuhi, umenielewa? Lakini mimi nakwambia ndio maisha haya. Shekhe, wewe mwenyewe ashakushinda kakangu maisha, unamfundisha maisha gani? Huambiliki. Na kuna baadhi ya wanawake wame encourage hivyo, mme wangu anaongea ye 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 ye, akiongea anaongea, na akishaongea hataki utie a wala e, anagubu kitu kidogo mpaka asubuhi. Huyu mwanamke anashiba na unapoteza hisia zake. Kuna watu wengi wanaishi ndani ya ndoa, lakini mioyo yao chaji iko low ya mahusiano, wanaishi tu. Hilo la kwanza. La pili, wanawake wanampenda mwanaume karimun, wanampenda mwanaume ambaye ana mkono mrefu, sio mwenye mkono mfupi. Jamani, mwanamke lazima umpe hela, tena sio kidogo. Mwanamke umgharamikie. Mwanamke ni mtu wa kugharamikiwa, ndo maumbile. Si unaona hakuna kumuoa bure bure. Wewe una trend, una fly, nimeoa kwa msaafu bwana. Piga kul wallahu zangu tatu nimeoa. Mwanamke huolewa kwa dhahabu, qintara dhahabu. Amir al-Mu'minin Umar Siku hizo alitoa hutuba akiwa presidenti, wanawake punguzeni mahari watu waweze kuoa. Mwanamke mmoja alikuja akamshambulia, akamwambia unapingana na Allah, hii ni fursa yetu, tupewe dhahabu. Umar akatangaza asema, jamani, amekosea Umar, amepatia mwanamke. Nihla wa atu sadukatihinna nihla, wapewe sadaka zao. Hakuna hizi tamaa tunaoanaje hivi? Hapana, nipe milioni unioe unifaidi, na ukishamuoa matunzo juu yako, mlishe unapokula, mvishe unapo. Sasa mbali ya hivyo, wanampenda mtu mkarimu. Yaani mwanamke akifikia stage anakuomba hela, naomba hela ya mafuta, shekhe we si mtoaji. Lakini mwanamke unampa mpaka lile kapu lake linajaa, hata ikiwa imebakia 100 haombi, anajua time yote tu mimi naekewa pesa. Ile kuombaomba kunaisha, lakini anajua mpaka kuna baadhi ya wanawake ndio maisha yanavyokwenda. Mimi mume wangu siombi hela zake, akitaka atanipa, akitaka hanipi na hapewi. Sasa lazima umpe, kwa sababu kuna kitu kimoja, si wajibu, si lazima kwamba wewe utakiwa ule wazazi wake, hapana. Isipokuwa yule naye si mtoto wa watu, wamemsomesha vizuri, wameuza mashamba, wamekuletea mwanamke msomi, educated. Kweli huyu mtoto miidamu anakaa na wewe na una uwezo hata kuwapa wazazi wake hata hela ya mafuta ashindwe kweli, kisa umemuoa. Itakiwa pia nao waenjoy juu ya ndoa yako, wakuombee Mungu. Kidogo kaenda kwao, kamwachia mamake dira lake, kampelekea mtandio, sijui mdogo wake wa kiume maisha si mazuri na familia yake, mara kamlipia kodi, hata kuombi, ni yale maklaba yake. Wanawake wengi wanajisifu tu, mume wangu ana hela anakupa. Lakini sasa cha ajabu, mahawara wanahongwa. Yaani mtu ana mkewe hampi, anampimia, lakini nje anatoa hela hatari. Sasa hapo unachuma moto shekhe. Hizo pesa za nje mpe mkeo mwenye upendo wa kweli. Yule hawara tu ukishatoka naye tu ni sehemu za starehe ya batili, lakini ni starehe. Humgusi mpaka ambia sasa ile TV utanunulia nini? Asante ku. We kila siku nishakuzoea bwana. Ka vipi hata tusiende? Da, sasa unaanza kujisachi ovyo kweli. Aisee, au naweza nikakupa kidogo 500,000 hapo. Nipe yote. Sasa sina. Sina, nipe na ujitahidi unitumie. Shekhe, unatoa bila kinyongo. Mkeo akikwambia tu, hebu acha vitu vyenyewe unatumia ovyo ovyo, mafuta siku mbili ndo nini umefanya hivi? Hapana. Wanawake wote wa nje ya ndoa, wa ndani ya ndoa wanamhitaji mwanaume mkarimu. Tupateni adhana tumalizie hizi sifa tatu za mwisho kunusuru ndoa zetu. Lakini kwa bahati mbaya wanaume wengi sisi huwa ni wachafu. Mwanaume haogi akilala. Ukiona kaoga ana janaba. Tena akiambia nikuwekee maji ukaoga, ambia kwani nimefanyaje mpaka nikaoge? Kuoga bure bure hasara bwana. Unaoga umefanyaje? Kwani na janaba? Wewe uoge mpaka uwe na janaba Sheikh? Kwa hiyo utalala bila nimechoka. Sasa maji ndio yanaondosha uchovu. Mdomo usitoe harufu kabisa, pige mswaki. Lakini unakuta mwanaume katoka Kariakoo kwa mguu na anarukia kitandani kwenye shuka jeupe, kaingiza miguu kwenye neti. Akiona mke wake anafuja fuja, basi ukuta anajikunguta kunguta, huyo kaingia. Na ukiona kaenda kuoga, mchungulie kaoga kweli. Akiingia kule chooni anaoshaosha makwapa na sabuni, anajifutafuta, ndio ishatoka hiyo. Ambia mwanaume muhimu kutafuta hela, hapana bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msafi sana. Anasema Saida Aisha, Mtume akiingia ndani huwa lazima anikisi mdomo, nakutanisha midomo yetu, lakini awwalu shay'in, asema cha kwanza anachokianza yabdau bisiwaki, kabla hajanijia lazima aanze na mswaki. Mtume alikuwa msafi sana, na haikuthibiti Mtume ashai kutoa jasho popote ikanuka, haiwezekani. Maji ni yake, Si ndio ile inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Miongoni mwa watu wasafi hawapendwi na wanawake, pia ni sifa ya Allah, anapenda watu wasafi. Kwa hiyo pia ukiwa msafi Mwenyezi Mungu anakupenda Sheikh. Lakini angalieni mtu akiwa msafi, hata akipita mbele ya macho ya watu anapendeza, mnatamani mumuone. Haijalishi anavaa nguo za suna au nguo hizi za kawaida, lakini mtu akiwa smart, kiatu chake kiko sawa, kofia yake iko sawa, kwa kweli anapendeza. Kwa kweli anapendeza. Na nguo hata iwe mpya, lakini haipigwi hata pasi imekunjana, haipendezi, haipendezi. Kwa hiyo sifa hii tukienda nayo, wanawake wanampenda mwanaume nadhifu. Jambo la nne, wanampenda mwanaume mwenye subira. Wanawake wana mapungufu, mtake mstake, hawana ukamilifu hata. Sote tuna madhaifu na mapungufu, lakini wao yamezidi. Miongoni mwa mapungufu, anaweza akaamka tu amenuna. Unaweza ukamwambia kitu anaanza kuona ugomvi tena. Kitu kidogo tu mnagombana, saa nyingine kama haelewi, na saa nyingine anaweza akafanya jambo mtoto kasingiziwa. Wana vituko, yani itakiwa watoto waheshimu sana baba zao. Mpaka umezaliwa wewe, shekhe, mshukuru sana baba. Wanaume wanapitia majanga mengi. Una mtu mzima mwenzio, lakini shekhe unaanza kumlea kama mtoto. Na usipofanya hivyo kila siku utakuwa unapiga tu. Kila siku utakuwa unapiga tu. Yaani kuna sehemu mpaka unasema huyu karogwa. Tena nakwambieni wanaume, wanawake wote karibia wako hivyo. Ukiona akusumbui ni bahati tu, lakini wengi ni umo umo. Sasa usimshindwe kabisa, ndo tabia zao. Yaani kuna sehemu hakuna hata sababu. Tena ninakwambia, niambie, umepita mwezi mzima hata hamjagombana, na kila timbwili anaanza yeye. Yaani kuna mambo, kuna sometime anayakubali, sometime kuna mambo anaanza kuyapinga tu bila sababu za sheria. Sasa pamoja amefanya ujinga wake, anataka wewe uwe mvumilivu. Kwa hiyo pia hawampendi mwanaume asoweza kuwavumilia. Mwanamke mmoja alinisimulia akasema, wallahi mimi namshukuru baba fulani. Ufikiri sijijui kama ustadhi mimi nina matatizo. Najua mimi nina vurugu, lakini alhamdulillah ananivumilia. Anajua hilo. Na mwanaume wa mwisho wanawake wanampenda, wanasema wanampenda mwanaume ambaye mambo yake pia humaliza mwenyewe. Sio ishu ndogo tu mpaka aitwe dada. Jambo dogo tu mmepishana Kiswahili nyumba nzima inajua. Huyu jamaa tayari kashagombana na mkewe. Huwa pia mwanamke hapendi mwanaume anamcholesha kila sehemu. Ifikie stage kama unaenda kushtaki, hiyo kesi imekuwa kubwa sana. Sasa basi, kuanzia leo muendee mkeo na mambo haya. Cha kwanza, ukitoka hapa muendee na kizawadi. Usiende mikono mitupu, hata kama ni kiperemende. Kupeana peana kunafungua moyo. Jambo la pili, makumbatizi. Jitahidi umkumbatie, kwa sababu kumkumbatia mwanamke, ukishamshika hivi umemkumbatia, lile kumbatizi lako linamuondoshea upweke na stress, kwa sababu kumbatizi la mwanaume lina tiba ndani yake. Jambo la tatu, usimdanganye mkeo hata kwa bahati mbaya. Usimdanganye kabisa, hata mwambie ukweli, hata kama ule ukweli utamuuma kiasi gani, na wewe hata kama utakugharimu. Hasa ya mambo ya kuongeza mke haya, kuwa mkweli sana. Mapenzi ni imani. Mtu akikupenda anakuamini, na akiipoteza hiyo imani, kuna baadhi ya wanawake shekhe, tunawaamini mpaka unamwachia milioni 100, milioni 20, sio? Haujua wife hawezi kunidhuru. Hujisachi sana nguo, unampa tu, nifulie hiyo kanzu yangu, angalia kama sijaacha hela humo. Jamani, mtu usomwamini unaweza kufanya hivyo? Na akiona lazima akuletee. Sasa huyu huna wasiwasi naye, lakini siku moja ukamuona anaona hela sasa afu anaficha. Shekhe, hata kama ni shilingi 100 ndo umwamini tena kwa lolote, ndivyo sivyo? Sasa pia na wewe kwa mkeo usiishi maisha ya feki, uongo uongo uongo, safari ambazo za uongo uongo. Siku akikufuma unamdanganya, Ndo mapenzi yameondoka. Kwa hiyo pia tunza imani, uaminiwe. Ukewenza si uadui, pasua, bembeleza, taratibu taratibu tu, taratibu taratibu. Jengine mwambie kila saa nakupenda nakupenda, kwa sababu kila dakika chache wanasahau kama anapendwa, lakini pia umwambie nakujali. La mwisho bila kuongeza, isipite mwezi, kaa na mwenza wako umuulize, vipi maisha yetu ya ndoa, tunaenda vizuri na hivi mnaokosea niambie. Basi ukiyafanya hayo, inshallah ndoa yako itadumu. Na haya yote tumeyasema ni maandalizi ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mabwana, Shabani imekwisha. Kikubwa zaidi, kama kuna siku chache hata wake zetu hawajafunga, tuwakimbilie tuwakumbushe. Na la mwisho kabisa ni kuombeni tena, ikibidi isha ya leo, jitahidini sana mtoe sadaka. Yaani jitahidini, kwa sababu Shaabani mbingu imefunguliwa na sadaka inaondosha tabu zote, maradhi yote, sadaka inafungua milango yote. Kwa hiyo hichi kipindi cha Shaabani tungejua kuanzia Shaabani mosi mpaka mwisho, usiache kutoa hata buku. Yaani usiache kutoa. Na usia wangu nasema si kwa ajili ya takwa tu, bali hizi siku zote za Shaabani zobakia, hebu zitolee sadaka, afu sema maneno yako unaotaka kuyasema, Allah atayatimiza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.